Nimeimba nyingi za Kikuyu na ya Kikuyu nimeimba inasema, rĩrĩa ndarĩ na mathĩna ndahũraga thimũ cia andũ cikaiga ribu message turaĩ ageni tena, ndahũraga thimũ ciao cikanjĩraga mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa. Nĩ wega mwathani wakwa ndũrĩ wanjĩra mũteja, nĩ thengio mwathani wakwa ndũthiaga voice mail, ndirenda kwenda ngakwaga ndũthiaga off air, mĩtambo yaku ĩ sawa. Mũtumia no agũtige na athiĩ akahike kũngĩ, na wahũra thimũ yake ĩgakwĩraga mũteja. Mũthuri no agũtige na athiĩ ahikanie kũngĩ. Inaendanga hivyo. Niko na nyingi lakini kwa mada leo tuko na uimbaji. Ukienda kwa WhatsApp, kwa TikTok naitwa Apostle Bulldozer. Kwa hivyo ukiangalia hapa utaniona Bulldozer. Na ninataka tuingie tu kwa maandiko kidogo. Mimi nimehubiri kwa TV, sasa ni kwa TV unawekagiwa dakika 10, dakika 30 na ukipita unakatwa. Kwa hivyo sina dakika tu nimepewa ndio nitaongea, na ninajua hiyo dakika Mungu atawabariki. Mimi nakuaga nabii, wale wananijua walikuwa wananiita mulika mwizi. Nimepewa majina mengi sana, hata Juma nikumulika nilimulika. Wakati alikuja kwangu akanipata, kitu ya kwanza nilimwambia Juma, Mungu anataka uhubiri. Naye aling'ang'ana na mimi na unabii. Aliniletea nguo, sitasahau, akaniambia nataka niombee hiyo nguo akawe makanga. Na mimi wakati aliponipa nguo, tuongee ukweli, sikumupatia zile nguo tena. Nilichukua nikaweka kwa madhabahu. Nikamwambia hiyo kazi unataka kwenda sio yako. Na akajua kile nimesema hataki, akaenda akanunua zingine. Akaenda, yeye ndio anajua kile alipatana nacho. Na wakati nimpata huko hospitali nikamwambia, Juma, tumikia Mungu. Kwa hivyo ametoka mbali na ametengenezwa na Mungu mpaka akakubali kuhubiri injili. Usimuone hapa uone kama amekuja hivi hivi tu. Hapana, na amenyenyekea kwangu. Mimi ameshanipikia. Sijaiona mtoto ananipikia mimi. Amenipikia mpaka chakula. Kwangu anakuja ananipikia. Kwa hivyo Juma, Mungu atakupeleka mbali. Na usiangalie umezungukwa na nini. Mimi najua kutoka leo Mungu atakuinua. Yule Mungu alikuchagua ukiwa kwenye ulikuwa, huyo ndio atakuinua. Na ninajua hatutarudi hapa ukiwa hivi. Tutarudi hapa ukiwa umepanuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hakukuita ukae hapa tu, amekuita akuinue. Amekuita katika mataifa akuinue. Kwa hivyo Mungu atakuinua. Nataka tusome kitabu ya Zaburi 118 mstari wa 10. Nisomee hapo haraka sana. Na nataka kuongelesha kila mtu aliyo hapa. Nataka kuongea kuhusu kuzungukwa. Ambie mwenzako kuzungukwa. Si tuko hapa, wengi ni wale wamezungukwa kwa miaka, kwa masiku. Nisomee mwenye amefika pale. Zaburi 118 mstari wa 10. Hakuna mwenye amefika pale.
Zaburi 118 mstari ikiwa na 10 nasema hivi: mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuongea neno kidogo sana, kwa maana huyu ni Daudi mtumishi wa Bwana. Anasema mataifa walinizunguka, watu wamenizunguka. Naangalia siku ya leo na ninajua kila mtu wako hapa anasema nimezungukwa. Yaani kuna mambo inakuzungukaga, hauendagi mahali, kuna mataifa wanakuzunguka, wanazuia ubarikiwe. Kuna watu wako hii area wanazunguka baraka yako ama maono yako. Daudi anasema hivi, nilizungukwa na mataifa.
Lakini kwa ajili ya Mungu ambaye aliyonichagua. Leo uko katika hii madhabahu ni kwa maana umechaguliwa kuwa hapa. Bwana apewe sifa. Umechaguliwa kuwa katika hii ibada, lakini umehisi kuzungukwa na vitu ambaye hauelewi. Kwa maana Daudi alikuwa amezungukwa. Kwa nini watu wazunguke mtu? Tunaona Yesu wakati anapozaliwa alianza kuzungukwa na kina Herode, kwa maana alikuwa na nyota ama alikuwa na maono. Yusufu alizungukwa na madugu zake mpaka wakamuuza. Na ndipo leo neno la Mungu linasema mataifa walinizunguka, lakini niliwatupilia mbali kwa ajili ya Bwana. Na ninakuja kuambia kila mtu hapa, kwa ajili ya Mungu. Mungu ananiambia utaenda mbali, hautazungukwa tena mwaka mwingine, kwa maana umekuwa mahali moja kwa ajili ya kuzungukwa. Kuna kitu kimezunguka maisha yako, yani unapata kila saa unang'ang'ana. Hatutang'ang'ana tena, hatutang'ang'ana tena kwa ajili ya Bwana. Hatutazungukwa tena na mataifa kwa ajili ya Bwana. Wamenizunguka kama nyuki. Hebu nikwambie kitu. Nani amewahi pigwa na nyuki hapa? Nyuki zina vita sana. Na ninasikia Roho wa Bwana ananiambia kuna mtu ako na vita kubwa sana. Anasikia nimepitia vita. Hautapitia mwaka mwingine. Haleluya. Hautapitia siku ingine. Kwa maana hata kama amekuzunguka kama nyuki, bado Mungu ako pamoja na wewe na utawatupilia mbali. Wamekuzunguka kwa nini? Kwa nini ukuwe na maadui? Ni kile kiko ndani yako kinaonekana, ni baraka zile uko nazo zinaonekana. Haleluya. Umezungukwa na maneno, haujawahi kufika mahali unastahili. Mungu anasema leo kuzunguka wamekuzunguka, lakini wanazunguka nani? Ambia mwenzako anazunguka nani? Ukitoka hapa, Mungu anasema utawatupilia mbali. Wanaokutesa utawatupilia mbali, wanaokuzuia utawatupilia mbali. Hii chini tungekuwa mbali sana, lakini tumezungukwa sana, tumepigana vita sana. Mwaka wako umefika mwisho wa kupigana, siku yako imefika mwisho wa kupigana. Mungu anasema hautang'ang'ana tena. Hata kama maadui wameinuka kiasi gani, utawatupilia mbali kwa ajili ya Bwana. Ukisoma mstari wa 13 inasema walinisukuma sana ili nianguke. Ukisoma ingine inasema ili nikufe. Haleluya. Kuna watu wanasukuma maisha yako kuachana na kazi ya Mungu. Kuna watu wanasukuma wewe utupe matumaini. Lakini leo Jehova anasema nini? Wamenisukuma lakini niliwatupilia mbali. Yeah? Mlinisukuma sana nikufe, ala nianguke. Unajua saa hii tukisukuma mtu tunataka aanguke. Kwa nini watu wanakupiga vita? Kwa nini ukuwe na maadui? Wanataka kile umeshikilia uanguke wewe uachane nacho. Lakini kutoka leo Jehova amesema hautaanguka, utasimama. Wamekusukuma kwa shimo, lakini Zaburi inasema walinisukuma nikaanguka mikononi mwa Mungu. Kwenye walikuwa wanakurusha si pale utaelekea. Maneno walikuwa wanasema huyu hataendelea, kutoka leo utaendelea. Wale wanasema huyu atakufa, kutoka leo utaishi. Haleluya. Kuna milango yako ilisungukwa, kuna mambo yako ilisungukwa. Unajaribu kutafuta kazi hujawahi pata. Kutoka siku ya leo pokea kazi. Haleluya. Haleluya. Kutoka leo ingia kwa TV ukahubiri. Wale walikuzuia usiende mbele waaibishwe. Daudi anasema walinisukuma lakini niliwatupilia mbali. Wanaokuzunguka wakaende mbali na wewe. Wanaokupiga vita kutoka sasa ya leo wakaende mbali na wewe. Haleluya. Haleluya. Tumesukumwa sana miaka mingi, tumesema sana miaka mingi, lakini leo Mungu anasema nini? Hawa maadui wanataka uachane na maono, wanataka uachane na huduma, wanataka uachane na ndoa, wanataka uachane na kila kitu kwa ajili ya vita. Mungu anasema atawatupilia mbali. Kutoka siku ya leo Mungu atawatupilia mbali. Haleluya. Unadhani tungekuwa mbali namna gani? Watu wengi hapa tungekuwa mbali sana, lakini tunapata vita kila wakati. Na ninakwambia siku ya leo, kile kinasumbuana na wewe, wacha Mungu akakiondoe leo. Hata kama Ni mama yako mchawi, wacha Mungu akamwondoe leo. Mungu akamwambia Musa asikubali mchawi hata wa mdomo. Zaburi 89 nasema hivi, nimejionea mtumishi wangu Daudi. Kama ni Mungu alikuona, hakuna kitu kitakuzuia maendeleo. Na nimetangaza kile unatamani kupokea kwa Mungu ukapokee. Maadui hawa wanakusukuma. Hebu niambie, wanakusukuma utoke kwa madhabahu? Ama mnadhani mtu ako wapi? Siku moja niliona maono, nikaona nasukumwa na mtu na tunakaa naye kwa madhabahu. Lakini Mungu akaniletea akinisukuma. Ananisukuma akalie kiti yangu. Kuna watu wamekusukuma ukatoka nafasi yako. Lakini Mungu anasema leo atakurejesha mahali unastahili. Hapa nitatoa unabii, kuna watu wataenda mbali na watashangaa. Vita hizi unapitia ni kusukumwa. Hakujalishi ni mataifa mangapi wamekuzunguka. Hakujalishi ni akina nani. Wewe leo ni Daudi. Haleluya. Haleluya. Bible imetuambia wakanisukuma sana. Walinizunguka kama nyuki. Lakini hebu niambie, umesukumwa na mataifa yote. Kusema mataifa sio kitu moja. Ni kama hapa Pastor Juma ukiwa umezungukwa Wakikuyu, Wajaluo, Wameru, wawapi, wanakunenea maneno. Lakini kama Mungu wako utaenda mbali, utawatupilia mbali, watakuondokea, kwa maana wanakusukuma ili uanguke, lakini Mungu amekuwekea mkono hivi. Kuna sukuma uende miguu, Mungu amekuwekea mikono hivi. Kuna mtu amepangwa kukuinua, kuna mtu amepangwa kukubariki. Haleluya, haleluya. Tutashinda katika Mungu, na aliyotuita ni mkubwa. Haleluya, aliyotuita ni mkubwa, na uamini hiyo. Hivyo nimekuambia baraka zitanyesha kama mvua, zitanyesha kama mvua. Na mimi nimejua wakati nimekuja hapa, kila mtu anapanda atavuna. Ni kile nilipanda ndicho kimenileta hapa. Kama sikupanda singekuja leo hapa. Ningeenda wapi? Niambieni ningeenda wapi? Ningeenda wapi? Na siku moja Mungu akanionyesha nimekuja madhabahu ya juu. Na vile nimeona leo, niliona ni vile Mungu alinionyesha. Kwa maana mimi nilikuwa naona waimbaji wanaimba nyimbo, sikuwa naelewa. Na kweli si unajua mimi ni wa Kirema. Sasa kuna nyimbo zingine sikuwa naelewa tu. Vile Mungu aliniambia, Lakini kutokana na hapo nikaona mambo makubwa sana imefunguka. Haleluya. Mambo makubwa nikaonyeshwa na Mungu imefunguka. Na sijui nikakuja nikaambia Pastor Juma. Nikaenda nikaambia mchungaji mwingine anaitwa Ngugi. Nikamwambia nimeona Mungu akiinua chuma. Na vile Mungu alinionyesha ndivyo nimeona leo. Kwa hivyo utaenda mbali na baraka zako zitanyesha kama hiyo mvua imekunyeshea madhabahu. Baraka zako utazipokea hata kama umezungukwa na nani. Hakujalishi ni nani amekuzunguka. Hakujalishi ni maadui wangapi hawalalagi. Hakujalishi unasukumwa wapi. Kuna watu wanaona vile unakaa wanasema huyu hatamaliza vizuri. Mtu mmoja alinitolea unabii akaniambia, na ninakuona ukiwa hospitali. Akamwambia nikiwa hospitali, sawa. Nikamwambia mimi nimeona ukiwa kaburi. Na wacha nikwambie, jifunze kukataa maneno ya adui. Adui akikwambia ninaona hakuna mahali utaenda, mwambie ni wewe hautaenda. Mimi nikamwambia wewe unaniona hospitali nami nakwenda kaburi. Baada ya 2 weeks nilikuwa napigiwa simu. Unaona ule mtu ako hospitali. Hata nikaambiwa amekufa. Sisi sio watu wa kuchezewa. Kama Mungu amekuchagua, kama Mungu amekuweka hapo, na nilikuwa naambia watu leo, kama Mungu amechagua mtu, achana naye. Hata kama amechagua kipofu, ndiye amechagua. Alichagua Daudi wa simu. Alichagua Daudi. Na anasema mimi sijawahi ona mtu ako na roho kama ya Daudi. Mimi kile naangaliaga mtu huyu ametuma mafuta na Mungu, siwezi cheza naye. Naweza kufa. Watu wanasema Daudi Ni malaya hii mtu anafanya hivi. Wacheni hiyo maneno mnasema sema. Kama Mungu amechagua Juma, hautateseka.
Amen.
Kama Mungu amekuchagua mtumishi, watu watateseka.
Amen.
Na hata kwenu kama mko na mtumishi muheshimu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako utaenda mbali. Utaingia nafasi yako. Kama ukitolewa nafasi yako, utaingia. Kwa maana ni kusukuma ukatolewa nafasi yako. Ulitolewa nafasi ya V8. Na hiki naongea ni kitu naongea nikiwa ndani ya roho. Siongei nikiwa ndani ya mwili. Na Mungu hahitaji msaada kwa mtu. Huyu Juma ni mshuhuda. Tumeenda kuombea shamba huko Nyandarua. Na si kibarua nilifanya. Si wizi nilifanya. Mama alikuja tu na katoto kama hapo. Akaniambia haka katoto nikagonjwa. Na kanaambiwa kakienda hospitali kafanyiwa operation, nataka kuja kuzaa. Nikamuuliza sasa unataka nini? Watu wa Mungu hawang'ang'anaki. Mungu akuondolee roho ya kung'ang'ana. Na hata hii madhabahu kama kuna kung'ang'ana, kutoka leo iondoke. Kutoka leo iondoke. Mambo ibadilike kabisa. Juma ni mshuhuda. Nikamuuliza mama, ulikuwa unataka nini? Uombee huyu mtoto anaweza. Si mimi namwambia niko na uponyaji. Yaani ananiambia si unaweza omba apone. Kamwambia basi ulete. Sasa sikufanya maombi ya mashaka. Nimwambia mtoto pona. Kutoka leo anakuweka huru. Kukakaa mama anakuja na mtoto ananiambia, na unajua mtoto wangu alipona. Unataka nini? Nataka kukubariki na kiwanja. Namuuliza kiwanja? Hapana, si kiwanja. Ni shamba. Mimi saa hiyo siku anapaka pini ya KRA. Alinipeleka kwa mashamba. Nikauliza shamba nawekea wapi? Shamba lazima nikuwe na pini. Akanipeleka mpaka nikapewa pini, nikawekewa shamba. Kama nikufanya kibarua ningefanya miaka ngapi? Na kuambia utoke hapa na kitu kikubwa sana kutoka siku ya leo. Kile kimezuia maisha yako maendeleo kikakufe, kikakuondokee, hata kama ni nani akakuondokee kwa jina la Yesu. Kile kinazuia usiingie kwa ndoa kikaondoke. Kile kinazuia maono yako kikaondoke siku ya leo, kikaharibiwe kabisa kabisa kabisa. Haleluya! Roho ya kung'ang'ana kwetu wachungaji imeisha,
Amen. Glory.
imeisha. Haleluya! Roho ile inang'ang'ana na wewe imeisha. Haleluya! Ndugu yangu amekwambia tumekutana kwa hoteli. Nilimtolea unabii kwa hoteli. Huyu. Namuuliza ile mambo anaona. Siongea sana lakini nimekwambia kutoka leo. Kile kinasumbua na wewe, yale maadui maelfu wameinuka hiki kijiji chuma kwa ajili yako. Ngojea utasikia habari. Kama ni Mungu wa mbinguni tumerudia hapa hivyo leo. Na dada umetupeleka vizuri, utaenda mbali. Utaenda mbali. Kwa maana kile kimetusunguka, kile kinakusukuma. Watu wanatoagwa nafasi yao kama hamjui. Sisi tunaweza kutolewa nafasi yetu. Unaenda unapata tumetolewa nafasi, tumetupwa mahali hatupendi. Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo. Mungu ana aibu. Kutoka leo Mungu akuondolee aibu. Roho ya aibu Mungu akuondolee. Na kutoka leo vitu zikaachiliwe, zile zimekamatwa na maadui. Maadui hapa nyuma amekuwa na watu wangapi? Wamekuwa na maadui sasa. Anawasaidia baadaye wanaenda wakisema, Apostle Juma, watajua kuna Mungu wa mbinguni na kuna mtu alitaja akasema watakuja wakiona vile Mungu atafanya. Haleluya! Hawatazuia, hawatakusukuma tena. Miaka ya kusukumwa. Nilikuwa nasoma kitabu ya Genesis inasema miaka ya utumwa ikiisha katika Israeli kutakuwa na vita.
Amen.
Kutakuwa wale waliokufunga miaka yao ikiisha, kutakuwa na vita katika maisha mwao.
Amen.
Karibu sana Bishop. Nimefurahia kukuona Bishop wangu. Miaka yao itafika mwisho.
Amen.
Haleluya. Miaka yao itafika mwisho. Walikusukuma lakini Wakidhani wanakuangamiza, wakapata Mungu amekuwekea mikono kuinue. Kutoka leo Mungu atakuinua. Mahali wamekusukuma, mahali wameongea, mahali wamesema, hawatazuia mkono wa Mungu kufanya kazi. Na mikono yote inakukuzunguka ya kukuharibu na kuambia kutoka leo iharibiwe. Hakuna silaha. Isaya 54:17, hakuna silaha itafanikiwa. Hakuna silaha, hata kama ni maneno chuma, hata kama ni nini kinakuwa juu yako kinasemwa. Ila tugani tushabagia muno. Hata ukipata kagari unaambiwa unaomba pepo. Kuna siku watu walisema naomba pepo, nikauliza ni kagari mzee? Ha? Kanaita watu ndio mnasema ni pepo. Eh? Tutaenda pale washangae. Hakujalishi wametuzunguka namna gani, hakujalishi wanasema nini. Hapa kuna mtu ataenda mbali, hajafikiri ataenda mbali. Shetani ashindwe. Wakipenda wasipende, tunaenda mbali. Hii kanisa hatutaipata hapa tena, itaenda mbali kwa jina la Bwana. Hawatazuia. Wanaongea maneno ili chuma ukufe roho. Walinisukuma sana. Andũ matindĩkaga mũndũ mũno, mandindĩkire mũno, lakini Mungu akanisikilia. Ukisoma mstari wa 13 inasema nikaanguka mikononi mwa Mungu. Yusufu alisukumwa akaanguka kwa mikono ya Mungu. Nakwambia kutoka leo kuna jambo Mungu ambaye atakutendea. Kuna jambo Mungu ambaye atakufanyia. Kuna mambo ambaye Mungu atakufungulia. Kuna mipaka yako ilifungwa. Kuna milango yako ilifungwa. Kutoka leo, kutoka ibada ya leo, mambo yako itakuwa rahisi. Hautang'ang'ana tena. Haleluya. Unajua nikisema hivyo mimi najua vile wachungaji tunang'ang'ana. Si unaona sasa hata Juma hakuniacha hivi. Aliniacha nikiwa kama mtu kakombe anaruka karibu kavuza futi 4. Nikuinukiwa na maadui. Na kile wanakuinukia hakuna. Bwana apewe sifa. Walinisukuma lakini Mungu alinishikilia. Kutoka leo Mungu akakushikilie. Na Mungu akakuinue zaidi juu ya mataifa. Kuna mtu alikuwa anakuja hapa akijiuliza maswali. Wachana na maswali. Haleluya. Utaenda mbali washangae. Utafanikiwa washangae. Wanasema leo tunanyeshewa. Wewe ndio utajenga matofali. Hata siku ile tulipatana na wewe, mtu angekwambia utakuwa na madhabahu, angesema ni mogoroki. Na wacha nimwambie msikatae maneno ya manabii ya unabii. Mimi nilitolewa na unabii Keno na katoto kanatoshana kiasi hiki kama mkulima. Kakasema mama, naona nyota. Nikauliza nyota ni nini wewe? Najua saa hiyo nilikuwa mtu wa dunia. Nyota ni niliambia sikiza ile maneno wakulima wanakuwa nayo. Unakuja kunitajia nitakuwa na kanisa. Saa hii niko wapi? Na niliinukia mtoto wa wenyewe. Nikauliza mama yake anasema nini? Mama yake akakuja akanitafsiria akasema, wewe unaonekana ukiwa na kanisa kubwa sana. Iwe maono dereva. Anawezaje kuwa na kanisa? Saa hii niko kwa kanisa. Nilipiga unabii ya mtoto. Saa hii niko kwa kanisa. Leo kitaingia. Haleluya. Hivyo wale waliiba vitu wacha waibe. Mimi nimeibiwa simu nikiwa nimelala kwa gari hivi. Na sijawahi lala kwa gari, na nikalala nikawekelea simu hapa kwa tubu. Tarehe 12 nikawekelea simu hapa kwa tubu. Alafu tu nikiwa nimelala, mimi nimeona mkono tu na simu ikaenda. Nikatoka bio sana. Nikaona hika mtu akana bio. Na mimi nikaweka kokoni. Kujaribu kukafuata, Mungu akaniambia wachana naye. Wachana naye muashirie. Na nikaenda sasa, wakati nimeenda nikakaa bila simu, nikaenda junction nikanunua katururu kawanke. Kukaa nikajiuliza katururu kananisaidia na nini? Nikaambia mtu mmoja kuja ukanipeleka kwa simu. Kanipeleka kaniambia simu 17,000. Kamwambia siko hii kiwango. Na sitanunua hiyo mwizi ameiba, nitanunua ya bei ya juu. Pengine ni Mungu alikuwa anataka kuniondolea hiyo aibu ya chini. Na nikaenda nikanunua ya juu.
Ushe Mungu wako. Mungu wako ni mkubwa sana. Na hata kama maadui wamekufuata, kama maadui wamekuzunguka usijali. Kuna saa unasikia uko chini kabisa, hata maombi hakuna. Lakini kutoka leo mambo yako itakuwa na breakthrough. Malango yako itafunguliwa kabisa. Mambo yako, huduma itafunguka kabisa. Hautakuwa unang'ang'ana. Utakuwa unaongea kidogo unabarikiwa. Na nikumaliza namaliza kwa maana sitaki story. Siku moja nimekuwa na njaa nikiwa Kamulu. Nakaa kwa nyumba, kwa duka nakopa. Nilikopa duka 900. Mwenye duka anaitwa Shangilia. Ukienda mtu pale anakopa kitu, anamwambia angalia, mmekopa sana, huyu ni pasta wa kwanza. Hasemi mwingine, mmekopa sana mpaka pasta. Pasta ndio kuna pesa nyingi sana. Siku moja nikaambia mke wangu, mimi naona kuna roho ya kung'ang'ana mahali hapa. Na lazima niamue. Na ninakwambia utaenda mbali. Na watu wengine hapa hawajijui. Hawajijui, lakini kutoka leo utajijua. Hiyo siku ndipo niliona kabutu kananiita hivi, kananiambia kuja na huku. Na kauliza wapi? Kananiambia hakaniambii ni wapi. Mungu hanaga story akitaka kukunenea. Kuja na huku. Ni wapi? Hakuniambia. Kabutu kengine kakatokea kakaniambia, unajua leo nimeona umeenda Mombasa. Kamuuliza kufanya nini? Mtu mwingine akaniambia, mimi nakuhitaji Mombasa kwa crusade. Huku nakufa na jana sijijui. Wakati nilienda Mombasa, mimi niliona Mungu. Nilikuwa nimeenda na simu ya Gaturu, hata watu wakichukua kamera siwezi chukua. Naambiwa siulete tuchukue kama hata. Sikuwa nachukua video, ni aibu. Ninapelekwa crusade lakini niko njaa. Kitu ya kwanza ile ilinitia nguvu. Yule ananiamini sana na mimi sijiamini. Kutoka leo jiamini. Kutoka leo amini utaenda ng'ambo. Kutoka leo amini kanisa haijawahi onekana dunia. Na utembee kidogo ujijue. Kama tobe ni wake kuimenyera. Hapa unaweza kwanza kujijulia. Kwa maana hao wanakuja, huyu anaweza enda wapi? Walikuwa wanasema si huyu ni Yesu ule wa ule fundi wa bao pale. Mkiulizwa nyuma mtasema huyu ni mtu wa nani? Tunamjua hata character. Wakati nilienda Mombasa, kashindwa kusema nini? Lakini nilianza kusema haleluya, uwepo wa Mungu ukakuja. Na nikaanza kutoa unabii. Mtu wa kwanza aliniambia, hiyo unabii umenipa ni yangu, ya fare ya ndege ni yangu. Dakika 5 nilikuwa na simu tatu. Watu wamekuja, nilienda na katururu, wamekuja na simu zikiwa kwa watu, tubariki. Na kwa cheni tuamini wachungaji. Mimi credit niliweka nikirudi Nairobi. Nilikuwa nawekewa mpaka credit. Mimi sijawahi ile credit ile niliweka nyingi ni ya ngiri 3. Na ilikuwa sikuwa nataka kuweka ya ngiri 3. Nilikuwa na vinya vinya hivi nikafinya baya ikaingia credit. Mombasa nikaona niko na credit ya kuwekewa. Nauliza unaenda kwa duka kufanya nini? Wewe ni mchungaji. Nilikuwa nauliza Mungu, kama ni Mungu Nairobi haukuwaki, hapa unakuwa wapi? Kuna mambo makubwa sana yako iko mbele yako na uioni. Na kutoka Sunday ya leo, ukitoka hii ibada ukaione, ukaipokee. Hata kama mtu ako US na ako na baraka yako akaachiliwe. Katika Isaya inasema nitawafungua viuno wafalme. Watu wako na baraka zako wafunguliwe. Si watu wa kunung'una na wewe, si watu wa kukusumbua. Kienda kutuma urarage ukae mhotu jumba. Si watu wa kufanya urarage hapa ja. Miaka ya fasting imeisha. Miaka ya fasting imeisha. Unajua unaweza sema hivyo, fasting ni neema. Nikiwa kijana nilikuwa naenda mpaka 21. Saa hii niambie niende. Nitatoka huko mlimani nikiwa namna gani?
Miaka ya fasting imeisha. Wale wameomba maombi yao imefika mbinguni. Wale wachungaji wako hapa maombi yao imefika mbinguni. Watu wanaokusukuma unaishi kwa mlima wamekuondokea.
Amen.
Kana yake ni maana kama tunaenda mlima kwa nini? Kwa kusukumwa. Mungu ameondoa hiyo roho ya kusukumwa. Sasa uliza Kengei alienda mlimani lini? Hata umuulize, huyo alimalizwa miaka ya kusukumwa.
Aendagi.
Hata wewe kutoka leo neema ya Mungu ikutoshe.
Amen.
Na kwenye walikusukuma ukaishe, kutoka leo Mungu amekuinua.
Amen.
Kwenye walikuweka ukakufe, kutoka leo Mungu amekuinua. Kwenye walisema huwa hawaifaulu, Roho wa Bwana ako pamoja na wewe na utafaulu kutoka leo. Milango yako itawekwa wazi milele daima na hakuna mtu atafunga. Haleluya! Yule Mungu akifungua nyumba ya Daudi, mlango atakayefungua hakuna kufunga. Milango yako kutoka sasa ya leo natangaza ifunguliwe.
Amen. Amen.
Kuna watu wangengana kwenda nje, wataenda, wataenda na hakutakuwa na kung'ang'ana.
Amen.
Kuna watu watafanya kazi rahisi, eh? Mimi kuna saa niliuza gari, kwa maana saa zingine nauzaga magari, watu wakasema, unajua huyo mtu ako na uchawi. Mtu anaweza uza gari namna hiyo kama mkate. Hata bishop ananiambia hey, na uko na hiyo kipawa. Najua si kipawa, ni neema ya Mungu. Na mimi Mungu ananiambia utafanya, kwa maana mambo yako yote itafanikiwa kutoka leo. Kila kitu utashika na mkono wako hivi, kile utasema na mdomo kitafanikiwa kutoka leo. Kile chochote unafikiria, kwa maana ni mtumishi wa Bwana, wale wanazuia kisifanikiwe, kutoka leo watakuondokea. Kutoka leo watakuondokea.
Amen.
Kutoka leo wale wanasumbua hii madhabahu wataiondokea.
Amen.
Wale wanasema hakuna mahali naweza enda hata inanyesha, watakuja kushuhudia.
Amen.
Na mkubali tuwaibishe. Mkubali tufanye nini?
Tuaibishe.
Tuwaibishe.
Amen.
Nunua kabati hata kama ni nusu, wekelea kwa madhabahu.
Amen.
Hata mimi nitanunua.
Hata mimi nitanunua. Amen.
Niaibishe ngomeo.
Amen.
Kekule ibati ona kono rimwe. Wacha ninunue hata kama ni moja.
Amen. Amen. Mimi nitaleta mbili kesho. Nitatuma kwako.
Mimi nimeweka yangu hapo.
Nitatuma kesho mbili. Sawa.
Niaibishe shetani.
Amen.
Hata wewe weka hata kama ni 100.
Amen.
Tubariki hii madhabahu milele daima.
Amen.
Tufungue hii milango milele daima.
Amen.
Hii kanisa ikajengwe na dhahabu.
Amen.
Akina Solomon wainuliwe na Mungu, waletwe.
Amen. Amen.
Kuna watu wanaitwa Solomon, watu wa kujengea Mungu madhabahu.
Amen. Amen.
Usiombe watu wa kuikuja kanisa maombi.
Leteni mabati, leteni mabati, leteni mabati, leteni mabati.
Hata kubadilisha mchungaji, sema Solomon waletwe.
Tulete mabati. Tulete mabati, tulete mabati.
Huyo ataleta bili, pigeni mchungaji makofi.
Amen. Pigieni, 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 pigieni.
Ametenda maajabu tena siwezi kueleza.
Pigieni, pigieni. Leteni mabati, leteni mabati, leteni mabati, tujenge.
Ah, barikiwa baba yetu. Yaani, si unaona Mungu ametenda.
Leteni mabati, tujenge madhabahu.